Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kumuenzi Mwalimu Nyerere, ambapo katika tamasha la 14 la kisomi na kitaaluma, Dr. Wilberforce Meena, mshauri mwelekezi kutoka Haki Elimu, amesema walimu wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanawezesha vijana kukuza umahiri wa kidemokrasia licha ya mfumo wa elimu kuwanyima uhuru.
Wana jukumu kubwa sana la kuwawezesha vijana kukuza umahiri wa kidemokrasia na stadi za kidemokrasia. Lakini kinachoonekana katika mfumo wetu wa shule ni kwamba walimu hawana uhuru mkubwa sana wa kuweza kuwajengea wanafunzi stadi na hata umahiri wa kidemokrasia. Na hii inatokana na jinsi ambavyo mfumo wetu wa shule unaendeshwa. Sasa hivi msisitizo mkubwa katika mfumo wa shule umekuwa katika wanafunzi kufanya mitihani, kitu ambacho kinawafanya walimu watumie muda mrefu sana katika eneo hilo na sio kuwajengea wanafunzi hizo stadi na stadi za kidemokrasia. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kuzungumza, cha kwanza nilikuwa nasema mazingira haya yanawafanya walimu wasio wataalamu. Kwa sababu unapokuwa mwalimu unahitaji aina fulani ya uhuru. Lakini hali ilivyo sasa, walimu wanaendeshwa na sheria na kanuni nyingi sana. Lakini pia kazi yao ya ufundishaji inasimamiwa na miongozo mingi sana ambayo inawafanya watekeleze vitu ambavyo tayari vimeshaamuliwa kuliko vitu ambavyo wao wenyewe wangeweza kuviamua jinsi ya kuvitekeleza. Na kwa sababu hiyo wanashindwa sasa kuwa na uhuru wa kuwajengea wanafunzi umahiri wa kidemokrasia.
Kwa upande wake, Askofu Bagonza amesema kuwa vijana hawapati nafasi ya kuchagua, kila kitu wanachaguliwa kwa kuwafunga katika uhusika wao wa siasa, hivyo wanahitaji kuona vijana wakilelewa kidemokrasia.
Vifungo vingi na vizuizi vingi vinavyowanyima vijana mashuleni fursa ya kuweza kushiriki katika maisha ya kidemokrasia. Kwa sababu shule kama taasisi ni kitu kidogo katika jamii kubwa. Kwa hiyo ukiona katika shule hakuna demokrasia, basi ujue pia demokrasia katika jamii kubwa imepungua. Ndicho nilichosema. Na nikatoa mfano mdogo tu kwa upande wa shule kwamba vijana hawapati nafasi ya kuchagua, kila kitu wanachaguliwa. Kwenda shule wanachaguliwa, vipindi wanachaguliwa, walimu wanachaguliwa. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo wao wenyewe wanafanya nini? Wanachagua. Na hiyo inakuja kuwafunga kabisa hata katika uhusika wao kwa maisha ya siasa, na especially sasa ambapo siasa imepigwa marufuku katika taasisi za elimu. Kwa hiyo tunataka vijana waliolelewa kidemokrasia, lakini tunazuia maisha ya kisiasa katika vyuo. Watajifunza wapi hawa?
Aidha, Lugete Musa Lugete, mwalimu wa History Alpha, amesema kuwa walimu wanatumia muda mwingi kutengeneza matokeo katika mitihani na si kuwajengea uwezo na maarifa na weledi nje ya darasa.
Kwa mada ya leo ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere kuhusu ushirikishwaji wa wanafunzi kwenye michakato ya demokrasia na maendeleo ya jamii kwa ujumla, kuna changamoto kadhaa ambazo zipo. Changamoto ya kwanza, walimu tunatumia muda mwingi kutengeneza matokeo na kuwakaririsha wanafunzi ili waweze kufaulu mitihani badala ya kuwajengea uwezo mkubwa wa kupata maarifa na uweledi ambaye atawasaidia nje ya darasa. Ndio maana leo hii utakuta mtoto amepata division 1 ya 7 form 4 na division 1 ya 3 ya 4 form 6, lakini hana uweledi wa kutosha, hana maarifa ya kutosha na hawezi kukitetea kile alichonacho kichwani.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.